Naomba nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, lakini pia kumpongeza mheshimiwa wetu Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha mazingira mazuri ya biashara ili mchango huu wa wafanyabiashara tunaousema hapo juu uweze kuongeza tija yake. Kwanza nitayasema machache ambayo serikali imeyafanya ambayo ni dhamira dhati ya serikali kuhakikisha sekta ya binafsi ya wafanyabiashara inaendelea kupata mazingira mazuri ya kujiletea maendeleo. Ujenzi wa miradi, jamani, tuseme wote, serikali hii ya awamu ya sita imejenga miradi mingi. Wafanyabiashara wenye tabia za kuona za kijasiriamali wanaweza wakaipongeza kwa sababu hakuna wakati wamefanya biashara kama huu na serikali. Yaani huko nyuma mnakumbuka kuna wakati serikali ilikuwa inasema taasisi zake ndio zitafanya biashara, si ndio? Lakini sasa hivi wafanya biashara binafsi. Mimi naona hapa Dodoma hii miradi mingi hii, magorofa mnayoona, majengo mnayoona, mabarabara mnayoona, waliofaidika ni wafanyabiashara. Mimi pamoja na kusimamia kwangu mradi uishe mapema, nilikuwa siongezewi hela kwa sababu nimesimamia mradi uishe. Lakini mfanyabiashara kapeleka vifaa vya ujenzi, mwingine kapeleka tofali, mwingine si kajenga, mwingine kafanya nini. Waliokuwa wajanja na wanajua hizo ni fursa, wamefaidika na wameipongeza serikali, na wengine wanasema jamani, serikali iendelee kujenga, maanake mambo yetu yanakuwa mazuri. Hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara. Lakini sheria zimebadilika sana. Mimi nafahamu sheria mbili ambazo nitazisema, najua naibu mwakilishi wa katibu mkuu hapa anazo nyingi sana, lakini nitatoa mfano wa sheria mbili. Sheria moja sasa hivi inayohusu wakandarasi inasema Mtanzania ndiye anayeruhusiwa kuchukua kazi ya ukandarasi, alafu yeye ndio ampe JV, aingie joint venture na mgeni, halafu yule mgeni huyu Mtanzania apewe pasenti. Yaani wewe umechukua tenda, lakini bahati mbaya huna magreda, sijui huna maboza, sijui manini yale mashine yale huna, lakini pia huna teknolojia, aidha pia huna mtaji mkubwa. Kwa hiyo anakuja hao wafanyabiashara wakubwa toka nchi za nje. Sheria sasa hivi inasema wale wakija wakukute Mtanzania waingie ubia na wewe, jina lako ndilo litakalotambulika kama aliyepewa tenda, huyu mwingine atatambulika kama mdau wako. Hiyo sheria haikuwepo, ndio maana walikuwa wanachukua wageni wengi alafu Watanzania hawasomeki. Hayo madogo mambo makubwa, na nyie tafuteni nchi zingine ili muone yapo, lakini Tanzania watu wanakuja kujifunzia hapa. Lakini sheria nyingine naifahamu kwenye sekta ya madini na najua pia kule hawa wa leseni za kawaida wageni hawaruhusiwi kuchukua leseni. Kwa hiyo sasa hivi nakuta Watanzania wengi wameenda kwenye biashara ya madini kwa sababu kwanza wana sheria ya kupata vitalu kama Watanzania, lakini pili wana sheria ambayo akija mgeni lazima awe na Mtanzania ndio yeye aruhusiwe kufanya kazi. Hii inafanyika makusudi. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania wakifaidika, nyie mkifaidika, nikikwambia njoo ujenge hapa, utajenga nyumba bora, ile faida yako itazunguka ndani ya nchi. Haya ni mazingira mazuri ambayo serikali inaitengeneza kwa ajili ya wananchi wake, hasa wafanyabiashara. Lakini kuna matumizi ya TEHAMA. Sasa hivi nimesema mifumo, nikafurahi kwa kumbe mnajua mifumo ipo, angalau ipo, sio? Ili kurahisisha muda wa wafanyabiashara kuja kuonana mtu na mtu, lakini kupunguza mambo ya rushwa. Watu wakikutana nao wanaongea mambo mengi sana na vitu vya namna hiyo. Yote haya yamefanyika kupunguza urasimu, japokuwa bado kwenye misala nimeusikia unaendelea. Na mimi nitoe wito kwa watumishi wa serikali, kwa kuwa serikali imeweka mifumo ili kurahisisha utendaji wa kazi, kurahisisha wananchi kupata huduma bora na kwa haraka, kuondoa urasimu na mambo ya rushwa. Naomba watumishi wa serikali wazingatie maelekezo hayo, na hasa wanaotumika na mifumo watusaidie. Mifumo imekuja ili kupunguza urasimu, basi ipunguze, badala nayo tena kila leo mfumo haufanyi kazi, leo mfumo mbovu, nayo tena inakuwa lengo lile tulilokusudia halifikiwi.